Ukitazama kila mwimbaji, yani ukitazama kila mwimbaji anataka kuwa great. Ni sawa, kila binadamu kwenye nafasi yake anataka kuwa mkubwa. Hata mimi kwangu nahitaji kuwa mkubwa, lakini utu mbele kwanza. Na waimbaji wa Injili, yani mnatupa picha ambayo haiko sahihi kabisa. Kwanza mimi mpaka najiuliza, wakati mimi nasema kuna fikra nilikuwa nazo awali, nasema la, mimi waimbaji wa Injili watakapokuwa watakuwa kwenye picha, yani kuna picha unakuwa unaiwaza kwamba mfano kwa bahati mbaya pale amefariki dada yetu hapa, nilitarajia kwamba waimbaji wao wamejaa, mtu akiangalia waimbaji wao wamejaa, kuipa Injili picha nzuri kwamba kweli waimbaji wa Injili wana roho ya upendo. Leo Martha alikuwa anapambana kwa ajili ya taifa. Dunia au Tanzania itajuaje kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Martha, Maria Martha, ambaye alikuwa anaimba nyimbo kwa ajili ya kuliombea taifa amani, lakini leo amemkuta kupitia vurugu hizi hizi za taifa hili. Vilio vyetu, vilio vya wasanii ndivyo vya waimbaji hao ndio vilivyotakiwa kupaza sauti zao za vilio ili kila mmoja aguswe hapo. Lakini leo kila mwimbaji saa hizi ana harakati zake. Tunahisi kama haya mambo yanavyotokea, kama leo lilivyotokea, mfano limetokea kwangu, basi litaishia kwangu, kwako halitakuja. Kumbe ukiona msiba mwenzio, jiandae na wako huko nyuma. Umeona? Ndio maana tunasemaga kwamba ye katangulia, sisi tupo nyuma, kwa sababu hatujui siku, wakati wala dakika. Hizi ni jeuri tu za ubinadamu, ni viburi tu vimetujaa, na hakuna kitu kibaya kama uwaambie wanamuziki wa Injili wanajeuri. Hicho kitu ukiwaambia, hakuna sehemu ambayo wanamuziki wa Injili watakukatalia kwamba mimi sina jeuri. Lakini sitaki, mimi nataka nikuambie hakuna wanamuziki wanajeuri kama wanamuziki wa muziki wa Injili.
Ndio waimbaji.
Waimbaji hawa wanajeuri kuliko unavyofikiria. Sitaki kuongea mambo mengi kwa sababu mimi ni baba, kuna mambo nahifadhi. Naongea kama baba kwa sababu wao wanajua, mimi nikisema baba wanajua. He's a father of this. Mimi ni baba kwa sababu nimewatengeneza wengi. Inawezekana ni mmoja, wawili, watatu, au mimi pengine hata sijawahi kukutana nao. Lakini wengi wao ambao ndio chanzo cha muziki huu mpaka leo umefika hapa, wengi, asilimia kubwa waimbaji binafsi wamepita kwenye mikono yangu. Sasa mimi nikiwaambia hivi ni baba au ni kaka, yaani manake kuna ambao mimi nimewakuta au tumekutana tukafanya kazi mpaka leo hii tunaheshimiana kweli kweli na tunapendana. Lakini nashangaa unaweza leo ukasikia hata msiba wangu simuone hata mwimbaji mmoja. Wala sio jambo la ajabu na wala watu hawatoshangaa. Yani they don't even appreciate what you have done to them. Hiyo kitu waimbaji wa gospel hawana. Ndio maana nikatangulia kusema kuna namna hatujielewi, tunajiweka kauchizi, yani tunajizima data katika maisha, mazingira ambayo hatustahili kujizima data. Unapo appreciate cha mwenzio, kumbuka una cha kwako na wenyewe siku moja utakuja ku appreciate. Hii ni kama harusi. Wewe unavyoshiriki harusi za wenzio, ipo siku na sisi tunakuja kushiriki ya kwako. Usipotokea kwetu, kwako hatutokei vile vile. Kwa katika kitu ambacho waimbaji wa Injili wamejisahau, wamejizima data. Mimi sisemi tu kujisahau. Hakuna kujisahau kwenye hili, kwa sababu taarifa unaipata, umejisahau vipi? Unapata taarifa kwenye kila njia, mtandao wako kila ukiingia unakuta Bella TV kaposti, nani kaposti, sijui nani kaposti, bwana fulani kavuta na mazishi yatakuwa siku fulani.
Na ratiba nzima hiyo.
Ratiba nzima hii hapa. Unajisahau vipi wewe mwimbaji na yule ni mwimbaji mwenzio? Au umejizima data kwamba wewe hutakufa? Yaani lazima ujue hapa ninachokifanya hapa, mwenzangu siku moja na mimi nitakuwa kwenye hali hii, kwa sababu hii ni njia kila mmoja anapita.
Sahihi.
Hii sio kama mapambano ya kutafuta hela. Yaani hela zako zote ni stupid money. Mimi kwanza, mimi ukija eti sijui uvae vipi, mimi sioni maajabu kwenye kuvaa. Sioni maajabu kwenye hela yako. Kwa sababu mimi kama kuvaa hakuna nguo sijawahi kuiona dunia hii. Kila kilichopita mimi kama director nimekipitisha. Yaani hao waimbaji wote wanavaa, mimi naangaliaga hivi. Kwanza mimi hata mavazi sipogo kwenye hiyo interest. Hata wenyewe wananishangaaga, mimi sina hizo interest. Kwa hiyo wanachukuliaga vitu vidogo vidogo wanavyoviona hapa duniani waimbaji, wanaona kama hivyo ndio vitu pekee katika maisha yao kwamba wamefanikiwa. Hatuna mafanikio zaidi ya kumtafuta Mungu waimbaji.
Lazima mjue kabisa hakuna mafanikio ulionayo kama mwimbaji wa nyimbo za Injili zaidi ya kupigania ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu haupiganiwi kama huna upendo, kwa sababu upendo ndio Mungu mwenyewe. Sio, umenielewa vizuri? Sasa upendo tunaonyesha wapi? Kwenye faraja. Na ndio maana Mungu akasema mimi ni mfaraja, ni mfariji wa wote wanaohitaji kufarijiwa. Sio, umenielewa vizuri? Hii narudisha kwanza kwenye neno ili waelewe kwa nini mimi naambia kama wanajizima data wanakuwa kama machizi ambao hawaeleweki, wakati wao ni waimbaji ambao wanatakiwa picha kwenye nani, kwenye jamii. Sometimes hatuongei, tunakaa kimya, naona kama hata hawa bana tunafanyaga nao tu kazi kishikaji na nini na nini, hatuambii ukweli. Lakini kumbe kuna wakati mwingine inabidi tuambiane ukweli, tubadilike. Tusipobadilika sasa hakuna kutubadilisha. Hili linatokea kwa mwenzio tunalisema ni baya, hata kwako litatokea, tutawasema wengine waliokuwepo. Au litatokea kwangu, waliokuwepo nyuma back watakuja ku back up hiyo system, watakwambia hapana, hatuwezi kufanya hivi kwa director wetu. Umeona? Ametutoa mbali, lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunaona na yeye tumemhifadhi vizuri. Heshima yake aliyoifanyia kazi miaka yote tuione hapa. Leo unaenda kumzika Martha kama alikuwa sio mwimbaji. Me I don't think so. Nimeona waimbaji wa Mwanza, great. Salute kwa waimbaji wa Mwanza. Oh, unawaona kabisa. Mimi hata wengine nilikuwa siwajui, lakini nimeanza kuwaonea pale. Unaona, unasema at least wale wamekumbuka wajibu wao. Lakini Dar es Salaam, yani hili jiji Mungu tu atusamee kiukweli, linatengeneza watu yani kuna watu walianza mziki huu, mimi ninavyowajua wako tofauti kabisa hata na fikra ambazo walizokuwa nazo awali. Yani the way tulivyokuwa tunakaa tunaongea, tunajadili, tunapiga story, tunacheka, tunasaidiana hichi na kile, tunakwenda mbele, lakini they don't care about it. Wanajua labda sisi tunavyokaa kimya hatuyaoni, hatuyajui na wala hatutaki kuiambia jamii. Kwa sababu if I'm talking, kama mimi nitaongea, naamini jamii itaishika kwa asilimia kubwa, kwa sababu inajua wapi tulipotoka na hao watu. Mimi siwezi kuja kumwongelea mwimbaji wangu, sina chuki naye. Kama hela yangu ya video alikuja akanilipa. Kama kumfundisha kitu nilimfundisha tukamalizana, yeye akaendelea na harakati zake. Mimi sina chuki nao. Nawapenda sana na natamani siku zote nikae nao kama wanafamilia kama tulivyo. Lakini kwenye mambo ya kijinga tusikaribishi ujinga, kwa maana kwamba eti tunaulea ujinga ili hakuna. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, unapanda jukwaani, watu wote wanakupa saluti, lakini kumbe unayoyafanya behind the scene, yani hata mtu akija kuiangalia na kushangaa. Ndio maana pale inapotokeaga sasa mwimbaji amekosea makosa kabisa, yani kabisa amekosea, hata akiambiwa anakuwa na jeuri sometimes, kwa sababu anaamini kwamba hakuna watu wanamjua behind. Kumbe wapo, kuna watu wanakuja kutoa stori zako baadaye, wewe Mbangwa, mbona ulikuwa hivi? Unaanza kusema na yenyewe ni ya uongo pia, wanakuzingisha. Sasa huu ni ujanja ujanja. Ujanja ujanja hauna maana mbele za Mungu. Mimi nataka niwarudishe, tusipigane vita wenyewe. Vita zetu sio kwenye mafanikio binafsi. Yaani sisi tuna mafanikio yetu binafsi. Kwa mfano, Bella wewe una TV au fulani ana TV, mnagombana kuleta ushindani. Hiyo ni kitu cha kawaida, nimesema toka mwanzo, kuleta ushindani. Lakini hauwezi kuwa unaumwa huko hospitali, mimi nasema yule Bella bana, yule ni mpinzani wangu mwenye acha afya ili mimi nisonge mbele. Hayo sio matakwa mema ya mtumishi wa Mungu ambaye analisoma neno kila siku, analipitia andiko vizuri, akalisoma, analipeleka kwa watu, watu wanajaa. Ukienda kwenye nani, kwenye mikutano unakuta watu thousands of people they trust him. Watu wanamwamini yule mtu. Lakini mwisho wa siku vitu anavyokuja kuvifanya behind havina taswira na kile ambacho watu walichomwaminia nacho. Sasa hii ni picha nyingine ambayo inatakiwa waimbaji. Nyinyi waimbaji, naongea na nyinyi na nawatolea macho vizuri. Kuna vitu mnavifanya ni vya kijinga kabisa, havistahili kuwepo. Tuvikemee kwa nguvu, kwa sababu msije mkasema baadaye, oh, huyu dada sijui anaongea sana. Mimi nitaongea kwenye hili, nitaongea sana na nitaita hata media zingine. Waimbaji, mnachokifanya waimbaji wa Injili hamko sahihi. Hebu pateni picha waimbaji wenzenu wa secular huko ambao wanaimba hizi bongo flava, na kila siku mnasema mimi siwezi kuimba bongo flava kwa sababu ile ni ushetani na nini. Si ndio? Mara nyingi mimi wengi na I'm talking to them. I'm talking to you, naongea na nyinyi, mnaniambia hivyo ofisini kwangu. Director, sisi mambo hii ni, lakini tunajaribu kupata picha mahala pazuri ni wapi. Kwa nini leo tunaongelea pepo? Kwa sababu tunaamini kule ni sehemu nzuri. Kwa nini tunaongelea jehanamu ni pabaya? Kwa sababu tunaamini kuna moto. Tumeelewana vizuri? Sasa moto pengine kifikra unaanzia hapa duniani.
Kwa sababu unaanza kuangalia hapa ndio sehemu, mfano kwenye neno la Mungu tunaamini ndio kimbilio la wengi. Watu wema wanakimbilia kwenye neno la Mungu. Faraja tunaipata kwao. Leo unaenda kule ambapo unahitaji faraja, unaikosa. Sio, amenielewa vizuri? Yaani unapohitaji faraja haipo. Alafu unaenda kuikuta sehemu aliyokuambia mbaya. Yaani kule ndipo unaambia kule huku huku ni kwa shetani ndio unaenda kuipata faraja. Where can I go?
Sahihi.
Sio, amenielewa? Nitakwenda wapi? Kwa sababu lazima tujue wanaotufuata nyuma wengi sio wale watu wenye imani ambayo imeshatengenezwa, ni nyinyi ndio mnawatengeneza imani zao. Kwa hiyo akija akiona hii picha anafikiria hapa tu sijaingia miguu miwili, ndio kwanza najitafuta kuingia kwenye imani vizuri, lakini mbona wao wenyewe wako hivi? Alafu huku mbona wauni hao wanasema wauni, ukienda ndo asali na maziwa tunazipata huku. Kwa nini mimi niishi huku wakati huku? Hivi ingekuwa leo tunaambiwa motoni ukienda unapata asali na maziwa, kuna mtu angekataa moto? Kuna mtu angekataa pepo nani kule kuzimu? Asingepakataa, lakini kwa sababu unaambiwa kuna moto ndio maana unapakataa. Lakini ungeambiwa kule ukienda bana, huku kazi yao ni kusujudu, ila kule utapata asali na maziwa. Sidhani kama kuna watu wangepambana au tungepambana kuitafuta hiyo. Tungepambana sana kuhakikisha tunaenda kwenye asali na maziwa kuliko huku tunapoenda kusujudu kila siku. Kwa hiyo hata dunia hii au waimbaji wetu wajifunze, na naombeni mjifunze, muelewe kabisa jeuri na kiburi ulichonacho ni cha muda mfupi tu hapa duniani. Very short time. Kama una mali zozote ambazo unajivunia, ni very short time ulizonazo, kwa sababu utaingia nazo kaburini. Mapambano yako yalikuwa ni kumtafuta Mungu. Mimi toka na wajua hawa mapambano, kila mmoja alikuwa yupo na nani, haleluya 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 hapo nyuma. Haleluya. Siku hizi waimbaji wa gospel, mambo vipi? Ulikuwa kutana wetu, Bwana Yesu asifiwe, lakini siku hizi unasikia msela vipi, nipe tano. Yaani mwimbaji wa gospel kageuka.
Sio ile haleluya kama
Sio yule haleluya. Sio yule Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi yani unakuta kisela tu yani, wewe mambo vipi, mnapeana tano za kiuni kabisa. Alafu akwambia mia ndio watumishi wenyewe vijana. It's okay. Sometimes kuna mambo ni utashi wa kijamii, tunajua tunaishi na watu wengi kwenye jamii. Yes, lakini kuna namna ya kutengeneza heshima yako kutokana na imani yako. Kuna namna ya kutengeneza heshima yako kutokana na wewe ulivyo, traditional yako. Leo kuna namna nikienda mimi siongei tu kama eti kwa sababu eti ni pengine ni Mkristo au Muislamu. Naongea kama Mtanzania, natengeneza heshima ya Tanzania kwa sababu nipo kwenye taifa jingine. Yes, nitaongea Kitanzania, nitajisifia Utanzania wangu. Lakini ukiwa kwenye imani unajisifia yule ambaye unayemwamini. Yaani leo Mkristo anajisifia Yesu, popote akisimama anatakiwa mtaje Yesu. Lakini leo unasikia msela tu, mambo nipe vipi? Nipe tano mwanangu. Waka unauliza, mimi zamani wakati naanza hii industry nilikuwa nasafiri sana mikoani. Yaani ukifika kule unahisi dunia nzima tayari watu walishaenda mbinguni. Yaani kwa jinsi ile situation weather inavyokuwa ya kiutumishi. Siku hizi ukienda yani unaona kama nimekuja kwa wasela wenzangu. Yaani mbona masela wenzangu mtaani tunapiga story. Yaani unasahau kabisa kama upo na watumishi wa Mungu katika hali ya kawaida. Sasa hii tuiogope sana. Naombeni watumishi wa Mungu. Whether umekuwa ni mchungaji, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa ni waimbaji nao ni wachungaji. Nyinyi mmepewa dhamana ya watu kubeba taifa la Mungu. Kumbukeni sana hizo nafasi. Kumbukeni sana wajibu wenu. Mimi kuna mambo niliyatarajia, nitarajia kama hili la msiba, tujazane pale msibani. Amekosekana mmoja wawili kwa sababu mbalimbali ambazo pengine hatukujua mapenzi ya Mungu alikusudia nini msiba kuja kwenye wakati huu. Nilitegemea kwa Mariamartha pangekuwa pamefurika sauti za waimbaji, lakini umuone hata mmoja. Namuona pale dadangu Jennifer Mgendi, namuona nani nani, wawili watatu na wahesabu.
kuna kundi pale la Chamwita.
Kuna kundi pale ile la Chamwita na makundi machache machache alikuwepo pale. Umeona wakina Dr. Yatosha na kamati zao walikuwepo pale.
Tosha akafanya kazi nzuri.
Ikafanya kazi nzuri sana yule dada. Mimi am appreciate, nimemappreciate yule dada kwa kila alichokifanya. Kuanzia msiba ulipotokea, taarifa zake kakisha anapambana kuanzia hospitali mpaka kwenye swala zima la mazishi. Mimi nimempa saluti sana yule dada. Yes, na sikutegemea kwa sababu ya Tosha. Mimi wakati inaundwa ile kamati toka mwanzo ya nini ya chama cha mziki Tanzania, mimi nipo na kina Stella Joel.
Yaani zile kamati za mwanzo mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wajumbe pale, na nimetembea nao mpaka Nairobi, wapi wapi kwenye kuhamasisha vitu mbalimbali. Baadaye majukumu yanazidi, mnaachia vijiti watu wengine wameendelea. Leo unakutana na dada kama yule anavyopambana mpaka unapenda. So dada yangu yatosha, mimi nikushukuru sana na naomba uendelee kuwa na moyo huko, lakini pambana sana kutupitia hiyo nafasi. Waiteni waimbaji, msiwafiche, msiwaone kwa majina yao tu kwamba ni wakubwa. Hakuna mwimbaji mkubwa. Wote waliletwa hapa kumtumikia Mungu. Ukubwa unakuja kutokana tu na tunasema na ile influence ya binadamu. Hawa binadamu ni watu wa kupita tu. Yes, yani hiyo situpe jeuri sana. Itufanye tu ni sehemu ya kutufariji kama nyie kama waimbaji kujielewa kwamba okay, na mimi Mungu kanipeleka kwenye hatua fulani. Lakini situpe jeuri ya kufika hatua fulani tukajisahau sana. Tujikumbuke, tujue wajibu wetu mlikuwa ni nini, mjue hicho. Msipojua hicho mbeleni Mungu anawaona. Na mimi naambieni sisi kama binadamu wenzenu hatuna cha kufanya juu yenu, kwa sababu hakuna anayemhukumu mwenzio. Lakini tunajaribu kukumbushana kwenye mabaya na mazuri. Yes, mazuri tunakupa pongezi, mabaya tunakuambia chukia utajua mwenyewe, usichukie utajua mwenyewe, kwa sababu kuna wakati tunaenda kipendwa, mwisho wa siku upendo unakuwa unaonekana kama vile ni geresha fulani imewekwa tu hapo kama picha ya mambo fulani kwenda, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji wakati mwingine tusimame vizuri ili tuambiane huu ukweli.
Okay, labda kaka, kuna ile unakuta labda baadhi unakuta labda wamehofia waimbaji wana majina makubwa kwenda pale kuchanganyikana na watu, labda kushusha brand pia zile harufu harufu za watu wa
Sasa siku ukifa, si utaenda kunuka kaburini we mwenyewe? Yaani mwimbaji unaogopa kuchanganyika na watu, sasa ulitafuta hiyo huduma ya nini? Mimi naamini kila mwimbaji alikuwa na dream siku moja apate grupu kubwa la watu linamfollow. Liwe behind. Na unapokuwa na watu, kazi yako ni kuhudumia watu. Kwa hiyo ukishakuwa ni mhudumu wa dunia wa watu, maana yake hutakiwi kuogopa harufu ya mtu. Labda umekutana na mtu unasema jamani hapa kuna watu au watu wananitazama sana. Wanakutazama sio ndio ulitafuta vitu utazamwe? Oh, mimi nikishuka hapa kwenye gari nakuta kajitu kanaringa, kanajifanya, yani kameshuka hapa, yani utazani, hivi mpaka watu wengine wao wanatazamaga wanapokuja mwanzo na baadaye wanavyotubadilikia. It's understandable. Mtumishi wa Mungu hana brand kama ya kidunia. Mtumishi wa Mungu umeomba nafasi uhudumie jamii yako. Unajua kuna tofauti kati ya waimbaji, na ndio maana wao wanasema sisi si wasanii. Labda mimi leo niwaambie tofauti zao. Pengine wao wanazitafuta tofauti hawazijui. Tofauti zipo hivi. Mwimbaji wa kidunia anapopata watu anaenda kuwaburudisha. Tumeelewa vizuri? Anaenda kudumbuiza. Lakini mwimbaji wa gospel haendi kudumbuiza. Umeelewa vizuri? Haendi kudumbuiza, anaenda kufundisha neno la Mungu. Ndio maana tukasema katika Injili anaenda kutoa huduma ya kiroho. Kwa unapoenda kutoa huduma ya kiroho itategemea watu wamekuelewa vipi. Kuna wengine unatoka pale wanakufuata. Mama, tunapenda huduma yako, tunaomba utufundishe. Inawezekana kwa kuamini wewe kuliko hata mchungaji anatufundisha kwenye ile kanisa wanalotoka. Sasa wewe kama utaanza kuogopa watu ukasema mimi yani hapa nikitoka watu yani wananigombania, tengeneza tu taratibu mzuri, lakini uweze kutoa huduma nzuri kwa watu wako. Sasa ulitafuta watu wa nini? Kwa nini ulihitaji followers? I think ni mindset ziko tofauti. Alafu tatizo lingine naloliona ni kwamba waimbaji wa injili wengi wametoka kwenye familia ambazo not advanced family. Mimi nimepokea waimbaji wengi ambao wametoka kwenye maisha ya chini. Wanapokuja kupata pesa, nadhani hizi pesa zinazuzua vichwa vyao. Yes, akaona kaumati ka watu sasa wanamtazama yeye, nadhani kuna vitu vinaondoka, anashindwa kusahau malengo na kusudi la huduma yake. Yes, vitu ambavyo mimi kuna mtu mmoja siku moja nitakupa mfano mdogo wangu Bella. Umeona mimi tumetoka hapa tumeenda lunch time, tumekula sehemu ya kawaida, lakini tumekula sehemu nzuri, sehemu ambao watu wote wanakutana, ambao leo ukimwambia mtu Bella ulikuwa na director Mbango, kuna watu wengine director Mbango kakana Bella kweli. There's a people hawaamini. Lakini mimi I don't see the difference. Mimi sioni tofauti. Ndio mimi unaweza kunikuta hata nimepiga likaushi langu limechafuka na ninatembea hapa mtaani. Na ninakula na watu wengine kwa sababu siwezi kujua changamoto za watu kama sikai na watu.
Kweli.
Ili nijifunze watu wanaishije, lazima nikae na hiyo jamii. Na ndio maana watu wanashangaa kwa nini Director Mbango video zangu nyingi ni za matukio kuliko video za vipicha vya kijanja kijanja hivi. Ndio matokeo yake mnaenda ujanja ujanja, mwisho wa siku mnaanza kupiga na picha za uchi. Itafika sehemu, mimi nakwambia ukweli, waimbaji wa injili wasipoangalia wanaenda kutengeneza mpaka video za uchi bila kujua. Serious. Na naongea serious, naokemea kwa sababu I know the series of video. Hizi video tunazofanya sisi sasa hivi sipo tulipotoka. Video zetu zilikuwa kwa ajili ya mahubiri ya kiroho. Lakini sasa hivi video zimekuwa zote ni za fashion za kiroho. Sasa sielewi na roho zinahitaji fashion au zinahitaji nini? Mimi I want to talk to mtu, ndio maana mimi kwangu ukija kufanya video kaniambia mimi naangalia sana mambo ya kidunia, wakati mwingine nakwambia okay sawa, niachie script yangu nenda, tutapiga, nitakutafuta, ngoja kwanza nijipange, nitakwambia lini tunashoot, lakini sitakupigia simu tena. Sitakujibu vibaya kwa sababu sipendi kumjibu mtu vibaya. Sitakutaka kukatisha tamaa kwa sababu sijui safari yako Mungu kaipanga ifike wapi. Lakini mimi kutokufanya kazi maana yake sisitishi wewe kutokufika hatua, pengine mwingine ndo kapangiwa afanye hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nitakwambia tu hivyo simple bana. Kwa sababu nimeshaona wewe, unajua mimi nawajua, kuna watu nawajua, huyu alikuwa anakuja kwa ajili ya kutafuta njia kwenda huko. Lakini huyu hakuwa mtumishi wa Mungu jinsi alivyokuwa watu wanavyomuwazia. Na utaona hata behavior zake. Kwani kuna watu tunaeleza, mimi sipendi kumtaja mtu, lakini kuna watu hata nikisema hivi watu tu waliopitia pitia video mbili tatu wanajua kwamba hata sisi tunamuona huyu, huyu hakuja kwa lengo tu. Huyu akipata nafasi kesho kuta utamkuta hata Bongo Flava anaimba. Umeelewa vizuri? Kabisa unamkuta kama kwenye gospel yupo kwenye, na kuna wengine ni fashion walikuja kutafuta nafasi njia ya kupitia kwenda kwenye mambo mengine. We all know that.